Kati ya watu ambao wameathirika sana kushindwa kutimiza malengo walionayo kwenye maisha yao ni wanawake. Ingawa wana uwezo mkubwa, wana vipawa vikubwa, wana vitu vingi ambavyo wanaweza kuvifanya kwenye maisha yao, lakini wengi wao wamejikuta wanashindwa kufikia vilele katika maisha yao. Taasisi moja inaitwa K ambayo iko nchi Marekani walijaribu kufanya utafiti kuona kwa nini wanawake wengi sana wanashindwa kutimiza malengo walionayo na kufikia vilele vya vipawa na uwezo ambao wanao. Kitu cha ajabu kimojawapo walichogundua ni kwamba takribani katika wanawake 10, wanawake 8 wanakufa wakiwa bado hawajatimiza malengo waliojiwekea kwenye maisha yao na bado hawajatumia vipawa na uwezo mkubwa ambao uko ndani yao. Hii inafanana kabisa na maneno ambayo aliye kuzungumzwa na Dr. Myles Munroe ambaye alisema sehemu tajiri kabisa duniani sio katika migodi ya dhahabu wala katika machimbo almasi au katika machimbo mafuta. Sehemu tajiri kabisa duniani ni katika makaburi, kwa sababu kule wamelala watu ambao walikuwa wafanye vitu vikubwa kwenye maisha yao lakini walishindwa kuvifanya. Walikuwa waandishi wakubwa wa vitabu, wanamuziki wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, lakini walishindwa kutimiza malengo yao. Lakini yako mambo matatu ambayo yanawasababisha wanawake wengi washindwe kutimiza malengo walionayo na kufikia vilele vya mafanikio ambao wanayatafuta. Jambo la kwanza kabisa ni kwa sababu ya kitu tunaita emotional pain, maumivu ya kihisia. Wanawake wengi sana wamepitia katika changamoto kubwa za maisha yao. Wengi wao ni kwa sababu za kimahusiano na wengine sababu za kihistoria za mambo ambayo wameyapitia katika maisha yao. Kwa sababu ya emotional pain, haijalishi unakuwa na uelewa au ufahamu mkubwa kiasi gani, kama bado kuna maumivu ndani yako ambayo yanakusababisha usiweze kusonga mbele, utashindwa kuendelea mbele. Wanasaikolojia wanasema ni bora upate maumivu ya kimwili, upate physical pain, lakini usipate emotion pain. Kwa sababu gani? Kwa sababu emotion pain ni inaanzia ndani yako, inakudisturb kuanzia ndani, inakupa stress, inakufanya usifikirie vizuri, inakufanya usikie maumivu makubwa na ushindwe kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwenye maisha yako. Kwa jambo la kwanza la kulinalo kabisa na la muhimu sana ni kuona namna gani wewe unaweza ukashughulika na emotional pain ndani yako. Kama unanisikiliza saa hii na kuna kitu hakijakaa sawa kwenye moyo wako, kuna maumivu ya ndani ambayo yako, kitu kikubwa ambacho watu wengi wanakuwa wanakifanya ambacho wanakikosea ni kujaribu kufunika, kufanya kama vile hawana tatizo. Lakini ukifunika na kufanya kama una tatizo, hauwezi kutatua tatizo. Jambo la muhimu unatakiwa kujua ni kwamba kujiuliza, je, kuna emotion pain yoyote ambayo ninaipitia saa hii? Na kama unayo, jiulize, nifanye nini ili niondokane nayo? Kadiri unavyochelewa kushughulika nayo, ndivyo kadiri inavyoendelea kuletea madhara katika maisha yako. Jambo la pili ambalo linawazuia wanawake wengi kutimiza malengo walionayo na kufikia katika vilele vya mafanikio yao ni kitu tunaita dependency syndrome. Dependency syndrome simply inamaanisha ni ile aina ya kuamini kuna mtu yuko mahali anawajibika na maisha yao na anawajibika kuwasaidia. Kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako ambacho unatakiwa ukifahamu ni kwamba wewe una wajibu nambari moja wa kutatua changamoto zako na kukabiliana na vitu ambavyo vinakutatiza katika maisha yako. Kwa jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kufanya kitu tunaita 100% responsibility, kuchukua wajibu wa 100% kuhusiana na maisha yako. Ni kweli ulikuwa abused, sawa. Ni kweli kuna watu walikutendea mabaya, ni sawa. Ni kweli kuna watu walikuumiza, ni kweli kuna watu walikutekeleza. Vyote hivyo tunakubaliana ni sawa. Lakini je, ukiendelea kukaa katika hali hiyo, unaweza kubadilisha chochote? Watu waliofanikiwa ni watu ambao wanajua yale walioyapitia yalikuwa ni mafunzo ya kuwafundisha na namna ya kuwasaidia kutambua passion walizonazo katika maisha yao.
That hit y'all? When you hold on to your history, you do it at the expense of your destiny.
Mwanamke kama Oprah Winfrey ambaye alibakwa akiwa na miaka 14, akazalishwa, akashindwa kuendelea na shule vizuri, lakini leo amekuwa ni bilionea mkubwa kabisa katika dunia. Kwa nini? Kwa sababu aliamini anao wajibu wa 100% kuchukua maisha. Kwa hiyo leo pia lazima ukubaliane na hali ulionayo, useme ninachukua wajibu. Ni kweli umeachwa na mume wako, ni kweli ulipigwa, ni kweli chochote ulichofanyiwa, haijalishi. Kitu cha msingi ni kwamba take 100% responsibility of your life. Jambo la tatu ambalo linawazuia watu wengi hasa wanawake kushindwa kufanikiwa katika malengo walionayo, tunasema ni lack of belief, kukosa kujiamini. Wanawake wengi wana talent, wana vipawa, wana vipaji, wana mambo wanaweza wakayafanya, lakini wameshindwa kujiamini. Hii ndio siri iliyoko katika kujiamini. Kama watu milioni 1 watakuwa wanakuamini katika kile unachoweza kufanya, lakini wewe ukawa haujiamini, hautaweza kufanikiwa. Lakini kama watu milioni 1 hawakuamini katika unachoweza kufanya, lakini wewe ukajiamini, basi utafanikiwa. It all starts with you. Kama hujiamini katika unachoweza kufanya, Hakuna namna unaweza kufanikiwa. Changamoto yangu katika pointi ni kwamba lazima uhakikishe unaamini katika uwezo wako, amini katika vipaji vyako, amini katika talent ambazo nazo ndani yako, amini katika ndoto ulizonazo, amini kwamba unaweza kufanikiwa. Unapojiamini unafanya ile law of attraction iwe activated, ile nguvu ya mvutano iweze kufanya kazi. Unavutia fursa, unavutia watu na unavutia matukio ambayo yanakuja kutimiza ndoto ulizonazo katika maisha yako. Ninaamini kuanzia leo hautazuiwa na vitu vitatu ambavyo nimevizungumza na utaanza kutimiza malengo yako kwa kasi sana. Siku moja naamini nitasikia kutoka kwako ukiwa umetimiza ndoto ulionayo. See you at the top.